Ulimwengu unaenda kwa kasi sana. Kuna mambo yanafanyika na wanawake ambayo kimsingi endapo wanaume tungesimama kwenye nafasi zetu yasingeweza kufanyika. Tunakuelekea sasa kwenye kizazi chetu, tutakuwa na wanawake ambao ni wazuri wa nje, wanatengeneza maumbo yao ya nje, lakini ndani kichwani mwao watakuwa ni zero brain. Namaanisha ni vichwa maji. Watakuwa ni wanawake ambao wanaweza kukuvutia katika hali ya nje, lakini hawawezi kusimama kwenye nafasi zao kama wanawake. Hawawezi kusimama kwenye nafasi zao kama mke. Hawawezi kusimama kwenye nafasi zao kama mama bora wa familia. Na kimsingi mambo haya tumesababisha sisi wenyewe wanaume. Unajua kwa nini? Mambo mengi sana ambayo wanafanya wanawake ni kwa sababu wanaume tumeyashadadia. Mambo mengi sana ambayo wanafanya wanawake ni kwa sababu wanaume tumeyafanya mambo hayo kuwa ya maana. Lakini kuna mahali tumejisahau. Kuna mahali ambapo hatujui kwamba tukiendelea na maisha haya kuna kizazi ambacho tutakwenda kukiharibu katika ulimwengu ujao. Kuna vitu ambavyo vitakwenda kuharibika kwenye taifa la Tanzania, lakini pia Afrika na hata ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu kuna mahali ambapo wanaume tumekwama. Kuna mambo yale ambayo sio ya maana ndiyo yanaonekana ya maana sana kwenye kizazi hiki. Ni wanaume ndio ambao wanasababisha wanawake wanatengeneza makalio. Ni wanaume ndio wanasababisha wanawake wanachonga viuno. Ni wanaume ndio wanasababisha kuna kampeni za kipuuzi puuzi ambazo zinafanyika na wanawake, na wanaume wamekaa kimya. Wanaume wameshindwa kukaa kwenye nafasi yao kama viongozi. Na hali hii tusipoitazama kwa kina, familia zitakwenda kuharibika na kizazi kinachokuja kitakuwa ni kizazi cha hovyo sana. Tutakuwa na wamama ambao wanaweza kabisa wakatumia muda mwingi sana katika kujitengeneza miili yao, wakajitengeneza shepu zao, lakini hawawezi kumtengeneza mtoto akaja kuwa ni mtoto bora mwenye kutengeneza taifa, akaja kuwa kiongozi, akaja kuwa ni mtu fulani ambaye akasaidia jamii. Tutakuwa na kizazi ambacho watoto watakaozaliwa kutokana na hao kina mama watakuwa ni watu wa hovyo, watakuwa ni watu ambao hawawezi kufika mahali wakatengeneza kitu chochote cha msingi katika jamii. Kwa niseme kitu kimoja kwamba kuna upuuzi ambao kama wanaume tutasimama na kusema kwamba mambo haya hatuyataki, wanawake hawawezi kufanya. Kama hatutaendelea kupigia kampeni vitu vya kipuuzi puuzi vikaonekana vina maana, wanawake hawataweza kuvifanya. Unajua nini? Moja ya changamoto kubwa sana ambayo tuko nayo sasa hivi ni wanawake kuvaa vibaya. Haiwezekani unakuta mwanaume wakati mwingine anatembea mtaani, lakini anatembea na mwanamke ambaye jinsi amevaa, yani jinsi ambavyo amevaa, hayo mavazi alitakiwa avae chumbani, pengine akiwa na mtu wake wa ndani. Lakini si ajabu sana kuweza kuona mwanaume ambaye anatembea na mwanamke na amevaa nguo za namna hiyo. Huwa najiuliza swali moja kwamba huyu mwanaume ambaye anatembea na huyu mwanamke barabarani ili hali amevaa nguo za ndani kabisa, kichwani mwake yeye anakuwa anafikiria nini? Aha, au ndo tunasema ukisasa. Ukisasa gani huo ambao mwanamke anaonesha kila kitu cha ndani, yani kila kitu cha faragha kinaonekana, alafu ndo mwanaume uonekane una akili? Kwa hiyo tuendelee kukubali tu kwamba ndo mabadiliko ya ulimwengu ndivyo yanavyotaka tuende. Jambo hili halijakaa sawa. Naamini kuna kitu ambacho kama mwanaume kuna kitu kinakuwa hakiko sawa kwenye maisha yake. Fikiria tu wanyama wenyewe, kama mnyama kama ni dume alafu akawa na jike pale, likasogea dume jingine, mnyama anakuwa na nguvu sana ya kuzuia kwamba lile dume lingine lisisogee katika mazingira yake. Inakuwaje wewe mwanaume kama mwanaume unatembea na mwanamke mwingine ambaye amevaa mavazi ya hovyo? Unajua ina tafsiri gani? Mwanaume saikolojia inasema kwamba anavutiwa sana na kuona. Mwanaume yoyote aliyekamilika akiona, lazima kuna ubongo utaanza kutafsiri kile kitu ambacho anakiona. Kwa kama unatembea na mwanamke barabarani ambaye amevaa nguo za hovyo, maana yake wanaume wengine kwanza ni kivutio kwake, ni kivutio kwao. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, jinsi ambavyo yule anaonekana viungo vyake vya ndani ndivyo ambavyo tunaweza kukutafsiri kwamba wewe ni mwanaume wa aina gani. Wanaume, kuna mahali tumekwama. Wanaume, kuna mahali ambapo tunatakiwa tuelewe vichwa vyetu ni wapi ambapo tunaelekea. Ni aibu kubwa sana. Hatuwezi kwenda namna hii wanaume. Kuna mahali lazima turudi nyuma tujitafakari. Mwanaume haiwezekani ni mwanaume ambaye wewe maisha yako tunasema hayana mipaka.
Mwanaume una mwanamke ambaye maisha yake anayaendesha tu ovyo ovyo bro. Yaani wewe ni mwanaume lakini una mpenzi, una mke, mke wako anatoka amevaa ovyo ovyo, unaangalia tu. Mke wako anaposti status, anajilambalamba vimdomo, anapiga picha amejibinua limwili, anaonesha maungo yake fulani fulani, umekaa tu bro. Akili zako ziko sawa kweli? Au ndo ukisasa huo? Sawa, kama ndo ukisasa poa. Sitaki nikuingilie sana, lakini jua kabisa kwamba kuna mahali ambapo kama mwanaume unatakiwa uweze kusimama. Kama mwanaume kuna mipaka ambayo lazima uweze kutengeneza. Ukishakuwa mke wa mtu au ukishakuwa mpenzi wa mtu, moja kwa moja kuna mipaka ambayo lazima uwe nayo. Kuna mavazi ambayo utavaa kama unaenda kwenye jamii, kuna mavazi utavaa pengine unaenda kuwatembelea wazazi, na kuna mavazi ambayo unavaa ukiwa na mpenzi wako. Sasa inakuwaje mavazi ambayo utakiwa uvae chumbani unakuja kuvaa mtaani? Alafu hao wasichana hao ambao tunawaongelea, hao wanawake ambao tunawaongelea wana wapenzi, hao wanawake ambao tunawaongelea ni wake za watu. Hao wanaume zao wako wapi? Okay, tuachane basi na hao wapenzi wao. Hao kaka zao wako wapi? Yaani wewe blaza una mdogo wako wa kike au una mwanamke fulani fulani ambaye pengine ni dada yako, unamwacha anaenda mtaani, unamwacha anatembea ovyo ovyo, unamwacha anaposti mapicha yasiyoeleweka kwenye mitandao ya kijamii. Wanaume tuko wapi? Okay, hao wanawake ambao wanafanya fanya mavitu ya ajabu ajabu huko mtaani, baba zao wako wapi? Hatuna, ina maana hatuna kabisa wanaume ambao wanaweza wakasimama na kusema mambo haya hatutaki. Sasa na sisi wanaume ndo tumekaa huko mtandaoni kwenye peji za kipuuzi puuzi, ndo tuna promote hayo maswala, yani sisi ndo tumekuwa kama ma marketing manager, tunashadadia vitu vya kijinga. Alafu wanaume na tunajua kabisa, tunaelewa kabisa ni kitu gani ambacho tunakifanya. Hao wanawake ambao mnawasifia sifia huko, wakati mwingine pia mtandaoni, ikifika majira ya kuoa mnakuwa makini kweli wanaume. Mnaelewa kabisa kwamba hizi namba sio za kuoa. Sasa unajua madhara yake ni nini? Tutazidi kuwa na wanawake ambao wanafaa sana kwa matumizi hayo ya one night stand ambayo mnazungumza. Hayo matumizi ya kwa muda tu, lakini hatutakuwa na wanawake ambao wanafaa kukaa kwenye familia. Hatutakuwa na wanawake ambao wanafaa kukaa kwenye jamii na kutengeneza viongozi bora. Hatutakuwa na wanawake ambao watakaa kwenye jamii kutengeneza watu ambao watakuja kuwa mainjinia, watu ambao watakuja kuwa madaktari, watu ambao watakuja kuwa wasanii, wataleta matokeo mazuri, wataleta vitu vikubwa kwenye jamii kwa sababu ya kuendekeza huu upuuzi. Alafu sasa na wanawake wamejua, yaani wanawake wamejua kwamba wanaume ni vitu gani ambavyo tunapendelea. Wanawake wamejua ni vitu gani ambavyo vinapigiwa kampeni kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo si ajabu sana kuona kwamba sasa hivi katika zama hizi hapa mwanamke anajivunia makalio yake. Yani mwanamke yani akiwa na kalio mwanamke yani ndio inaonekana yeye ndo mwenye kila kitu. Hii misifa msifa mnadhani imetoka wapi kama sio kwetu sisi wanaume? Haiwezekani. Si ajabu sana sasa hivi kuonekana mwanamke mwenye shape anasifiwa kweli kweli kuliko mwanamke ambaye anafanya maendeleo kwenye jamii. Na huu ni ujinga, huu ni upuuzi ambao wanaume sisi wenyewe tumesababisha. Na kama basi tumekuwa wabinafsi kiasi hiki, tujue kwamba hiki kitu ambacho tunakifanya ni mbegu. Hiki kitu ambacho tunakifanya majira haya ni kitu ambacho kitakuja kutengeneza madhara makubwa sana kwenye miaka ijayo. Manake kizazi kijacho kitakuwa ni tatizo kubwa sana. Yaani kama tulitawaliwa mwanzo, basi sasa hivi tutatawaliwa zaidi, kwa sababu wanaume kuna mahali ambapo tumeshindwa kujielewa. Mwanaume unaacha mwanamke ajiendee kama anavyotaka, iwe ni dada yako, iwe ni mdogo wako, iwe ni mpenzi wako, iwe ni mke wako, lazima kuna mahali aweze kusimama. Na hivi vitu vinatakiwa viweze kufanyika mapema, wakati mwingine hata kama kabla hujaoa, tengeneza mipaka, tengeneza misingi kwamba ukishakuwa na mimi kuna moja, mbili, tatu staki. Haina maana bro, haina maana. Yani haina maana wewe una mwanamke wako alafu sisi huku nje tunaona kila kitu ambacho huyo mwanamke wako anacho. Hii ni akili ya namna gani nashindwa kutafakari kitu cha namna hii tu kwamba ni sifa. Okay, yani ni sifa sisi tuweze kuona namna gani ambavyo mwanamke wako yupo kwa ndani. Hiyo nayo ni sifa. Hayo nayo ni maendeleo. Huu ni upuuzi. Narudia tena, huu ni upuuzi. Na wanaume ni lazima, kama tunataka kizazi hiki, kama tunataka taifa hili likae katika mifumo yake ya kawaida, lazima tukemee haya maswala. Na Tukiacha hii tabia ya kumpima mwanamke kwenye eneo moja, hasa la uzuri wa nje, tukiacha hizi tabia, taifa litakwenda kusimama kwenye nafasi yake, kwa sababu wanaume sisi tukipaza sauti, wanaume tuna nguvu. Mungu ametupa sisi nafasi ya kusimama kama viongozi. Mungu ametupa nafasi ya kukemea wakati mwingine. Mungu ametupa nafasi ya kuonya na kusema hiki hatutaki, hiki tunataka. Mungu ametupa nafasi ya kutengeneza kanuni. Inawezekana, inawezekana kabisa kama tukisema hiki hatutaki, hiki tunataka, inawezekana. Kama wanawake wameweza kufanya kampeni zao na zimeenda vizuri, na kwa bahati mbaya kampeni zingine ni za hovyo ambazo zinaweza zikaja kutuletea matatizo makubwa baadaye katika taifa hili au hata katika Afrika niseme, au hata ulimwengu mzima kwa ujumla, litakuja kuleta matatizo, lakini wameweza kufanya. Wanaume tumekaa kimya sana, wanaume tumenyamaza kwa muda mrefu sana, lakini kuna mambo kama tusipoambizana kama wanaume, kuna shida inakwenda kuzaliwa, kuna matatizo makubwa ambayo yatakwenda kuzaliwa. Hakikisha kama mwanaume, mwanamke wako unampima katika nyanja mbalimbali. Mtazame huyo mwanamke kiroho yuko vipi? Mtazame huyo mwanamke kijamii, anaishi vipi na watu. Mtazame huyo mwanamke kitabia yuko vipi? Mtazame huyo mwanamke kimwili yuko vipi? Na kimwili sio unaishia kutazama mashepu tu. Mtazame kwa kina, mwangalie huyo mwanamke namna alivyo tu. Mwanamke jinsi alivyojiweka, jinsi anavyovaa, unaweza kujua kabisa huyu ni mwanamke wa aina gani. Asilimia kubwa ya muonekano wa nje mara nyingi unakueleza huyo mtu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kuepuka haya masuala ya kuwa na kizazi cha watu wasiojielewa, kupigia kampeni zisizokuwa za maana, kushadadia mambo ya wanawake ambayo yanafanywa ya kipuuzi puuzi, kuna mahali ambapo tunatakiwa kusimama. Kuna mahali ambapo tunatakiwa turudi kama wanaume tujitafakari sana. Hawa wanawake ambao wanafanya mambo ya ajabu ajabu mtaani ni kwa sababu wanaume tumeonekana ndo wateja wao wakubwa. Kwa tusipokuwa wateja, soko litakufa. Soko likifa, taifa litatengenezeka. Kwa hiyo tujitahidi sana hali hii ambayo inaendelea kwa wanawake ya kutengeneza vitu visivyo vya msingi sana. Sio kwamba sio vya msingi kabisa. Sio vibaya mwanamke kuwa mzuri, sio vibaya mwanamke kuwa na shape, sio vibaya. Lakini kama mambo haya yatatiliwa msisitizo mkali kuliko mambo mengine ya msingi, tujue kabisa kwamba taifa litaenda kuangamia. Tutakuwa na wanawake wa hovyo, na tukishakuwa na wanawake wa hovyo, tutakuwa na wake za watu wa hovyo, tutakuwa na wamama wa familia, na hizo familia zitakuwa za hovyo sana. Ni wasii wanaume, tutengeneze mifumo yenye kueleweka. Tutengeneze mifumo ambayo itakwenda kusaidia kuokoa kizazi hiki. Tutengeneze mifumo ambayo wanawake watatakiwa kuifuata hiyo mifumo, na iwe ni mifumo yenye kutazama maslahi yetu ya sasa na pia yanayotazama maslahi ya vizazi vijavyo. Hatuwezi kuwa na kizazi ambacho kinanoa makalio kuliko kunoa tabia, kinanoa makalio kuliko kunoa hali zao za ndani, kujitengeneza kuwa bora, kutengeneza familia bora. Familia bora ndiyo msingi mkubwa sana wa maendeleo ya taifa lolote lile. Familia ikiharibika, taifa limeharibika. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba kama kuna namna ambayo wanaume tunatakiwa kusimama ni katika majira haya. Moja ya kitu ambacho kimepelekea sana kutokana na changamoto hizi za wanawake kuwa na tabia za ajabu ajabu, wanawake kuishi kama wanavyotaka, imepelekea ngono kurahisishwa sana, na wateja wakubwa wa ngono ni wanaume, na ngono kurahisishwa sana kumesababisha changamoto kubwa sana kwenye mahusiano. Kwa katika kizazi hiki ngono ni rahisi sana kupatikana, lakini ni ngumu sana kupata mahusiano yanayoeleweka. Ni ngumu sana kupata familia zinazoeleweka kwa sababu ngono imerahisishwa sana. Jambo hili la ngono kurahisishwa sana nitalizungumza wakati mwingine. Naitwa Simon Sogodi, Usiache kusubscribe, usiache kugonga kengele hapo ili usipitwe na video zitakazofuata.